بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalim mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa na mwendelezo wa daura yetu hii, ikiwa leo ni usiku wa nne, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kuthibitishe katika njia hii na atulipe ajri kutokana na lile ambalo sisi tumejinuilia, na asafishe nia zetu, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Katika nukta ya tano au sio? Au ngapi? Ya tano, fadlu ittiba'i as-salaf was-salafiyya, ambayo tunaanzia nukta 49. Qala المؤلف حفظه الله تعالى: لكن ها هنا تنبيه لكل نبيه وتذكير والذكرى تنفع المؤمنين. Baada ya kutaja fadhila za kujinasibisha na salaf, akasema hapa kuna tambihi kwa kila mwenye kutanabahika na ukumbusho na mawaidha ambayo yatamnufaisha au yatawanufaisha waumini. Hii tambihi muhimu sana, yapasa sisi kuitambua. Qala laysa kullu man idda'a as-salafiyata sadiqun fi da'wa, sio kila anayedai kwamba yeye akida yake ni salafia atakuwa ni mkweli katika dai lake. Wa hadha ayuha al-ahibba laysa min at-tahjir, na maneno haya enyi wapendwa si katika mlango wa tahjir, kuweka mipaka au kuwazuilia watu. Hapana, haina maana kwamba tunawazuilia watu wasiingie au tunawatoa watu pasina hoja, hatukusudii hilo. Kalla wallah, bal la budda min albayinati ala hadhihi ad-da'wa, bali hapana budi, lazima papatikane ubainifu wa da'wa hii min al-amal, katika matendo, bima tadullu alayhi hadhihi al-kalimatu al-azima ash-sharifa, matendo ambayo yatajulisha juu ya neno hili tukufu kwamba huyu kaingia ni salafia. Nini haswa sisi tutakijua kwamba huyu ni salafia? Kwamba kila mmoja ana salafiyu, ana salafiyu, kila anayedai kwa mujarrad wa da'wa fa huwa salafi? La, la budda min albayinat, min luzumi aljaddati wasawiyya, lazima papatikane aljadda, ukweli, wasawiyya, na usawa wa manhaj. Hakuna i'wijaj, kupinda. Huyu kweli ni mkweli, aljadda, yuko kweli wa jambo lake. Idh naqra'u, tunasoma, nasma'u, tunasikia, man yantasibu ila salafiyya, wanaojinasibu na salafia. Kuna maduati wakubwa tu unawasikia jita salafia, kina Aidhul Qarni Allah aongoze, wapo kina Salih al-Mughamisi, wapo mpaka leo hai na wadai kwamba wao ni salafia, na wengine waliandika vitabu vya kisalafi lakini hawakuwa masalafi. Kwa lazima papatikane ubainifu wa ukweli wa jambo na usawa wa jambo. Zuran wa buhtana, tunasikia watu wajinasibisha uongo na uzushi, sio kweli. Wa huwa ala an-naqid, na hali ya kuwa mtu huyo yupo kinyume kabisa, minha tariqatan wa manhaja, kutokana na da'wa Njia yake na manhaji yake, usulan wa furu'a, kwenye misingi, katika mambo ambayo hakuna mlango wa ijtihad, masala ya aqida, masala ya ibada yupo kinyume, kadhalika na masala ya furu' pia yupo kinyume. Sababu da'wa salafia haijaingia kwenye itikadi tu. Da'wa salafia ni mithlu almidalla, mfano wa mwamvuli umefunika kila kitu cha dini, ndio da'wa salafi. Ndio maana nyuma kaeleza huko sala ya salafi sio sala ya mtu mwingine, sala zao tofauti na watu wengine. Haya mnayaona ikiwa mnaswali na watu ambao si masalafi, namna tahawun na tasahul ya swala zao. Qala min alajaib, usini mengi mnarekebishi, wa min alajaibi itlaquha ba'd alafakin, ni katika mambo ya kushangaza na kustaajabisha ni kuachiliwa neno hili na baadhi ya watu waongo, al-afak, waongo wazushi, jumlatan min al-asma'i, jumla ya maneno dhalila mushawwiha, majina mabaya yenye kutia dosari, lihadha lismi sharif, kwa jina hili tukufu. Baadhi ya watu wanaipa da'wa hii majina mabaya sana, mfano as-salafiyya al-jihadiyya, wanajiita hivyo, lipo kundi hilo wajiita as-salafiyya al-jihadiyya. Salafia ni safi, wakajiita jihadiyya, kina IS na watu wengine, sawa. Was-salafiyya al-ilmiyya wal-jamaa'atu as-salafiyya lid-da'wati wal-qital, na wengine wakawabandika wenzao salafia jadida. Hilo hakuna anayejiita, lakini watu wamesukumwa nalo hilo jina, lakini hawa wamejiita wenyewe as-salafia al-jihadiyya. Hapo nyuma tu, sio zamani, ni miaka takriban ya 2000, miaka 2000 Allah azza wa jalla alimnusuru kumpa nguvu shekhe wetu Allah mfadha Abul Fadl. Yalipita mengi, kuna vijana walikuwa wafanya vurugu wakijinasibisha na da'wa salafia, alikuwa hawakuwa masalafi. Alhamdulillah, Allah katia nguvu lile jambo mpaka serikali ikafahamu kwamba hawa sio na hawa ndio, na mpaka vijana wengine wa Kizanzibari alhamdulillah, wengine wametarajaa, wapo wengine tunawajua katika da'wa wapo, lakini walikuwa ni katika hali kama hizo za as-salafia al-jihadiyya. Sallallahu tawfiqa was-sadat. Wa halumma jarra, na majina mengine waliojipa watu wakiharibu da'wa hii, wanafanya mambo yao wajita salaf, na mambo yao wajita salaf. Fi siyaqi khalfa rasmi ahli al-ahwa, kwenye kufuatana nyuma ya njia ya hawa ahlul ahwa wal bid'a, hadhu wal qudhati bil qudha, sambamba. Al qudha bil qudha, al qudha manake kwenye ule mshale, mshale morombele kunakuwa na vibawa viwili nyuma, unajua vile vibawa kwenye mshale sasa qudha ile, kwa kitembea ile inafuatana pamoja, kwa hao wanafuatana pamoja, al-qudhatu bil qudha. Qala al-Imam al-Hasan al-Basri kwenye tanbihi hii rahimahullah ta'ala anasema, ya ibn Adam la taghtarra biqawli man yaqulu al-mar'u ma'a man ahab, usidanganyike na kauli anayesema kwamba almar'u ma'a man ahabba. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, almar'u ma'a man ahabba, lakini wanaitumia watu vilivyo sivyo, na haya kawaida kwa mambo yao. Kama watu wengine wanakuambia attaqwa ha huna wa huwa talih, ni muovu, sema attaqwa ha huna, pana haipo namna kama hiyo. Kwa hiyo kuna watu ile kuthibitisha kwamba na wao ni wamo, wanasema almar'u ma'a man ahabba, inna man ahabba qauman, anasema hakika mwenye kuwapenda watu ittabaa athara, atafuata athari zao na mapenzi ya kweli. Anayefuata, anayewapenda watu atafata athari zao. Walan talhaqa bil abrar, anasema Sheikh anatuambia maneno ya Al-Hasan al-Basri akitukhutubia mmoja mmoja. Walan talhaqa, wewe hutoambatanishwa bil abrar, na watu wema, hata tattabi'a atharahum, mpaka ufuate athari zao. Huwezi kusema wewe utakuwa na masahaba Hali ya kuwa wewe hupo katika njia ya masahaba. Nakumbuka ile aya, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Akasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala kwamba kuna watu walidai dai hili, sawa. Zaama qaumun annahum yuhibbuna Allaha fabtalahumullahu bihadhihi al-aya, Allah kawatahini katika aya hii, sawa. Wataakhudha bihadihim, na ili uwe kweli wewe na unaowapenda uchukue uongofu wao. Wataktadiya bisunnatihim, na ujiigize na mienendo yao. Usulu sunnati indana atamassuku bima kana alayhi ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam waliqtida'u bihim. Watusbiha, na upambaukiwe asubuhi wewe, watumsia, na uingiliwe na jioni, wa anta ala minhajihim, na hali yako wewe upo kwenye manhaji yao, hujakengeuka wewe utakuwa na miongoni mwa hao. Harisan ala an takuna minhum, unapupa ya kuwa uwe miongoni mwa wao. Fatasluka sabilahum, ukapita njia yao. Wataakhudha tariqahum, ukachukua njia yao. Wa in kunta muqassiran fil amal, hata kama ni mchache wa matendo. Hadithi hii almaru ma'a man ahabba, anasimulia Anas, ndio alipokuja yule bedui akauliza mata saa, kiyama lini? Mtume akamwambia wama a'adatta lisaa, umeandaa nini kwa ajili ya kiyama? Akasema hubbullah war rasul, nampenda Allah na mtume wake. Mtume akamwambia almar'u ma'a man ahabba. Anas bin Malik radhiyallahu anhu akasema hatukuwahi kufurahi baada ya furaha ya siku wa Waislamu. Furaha ya pili ilikuwa tuliposikia kauli hii kwamba mtu atakuwa pamoja na anayempenda. Yakasema wa ana uhibbu Aba Bakar, uhibbu ar-rasul wa Aba Bakar wa Umar. Anas kisha akasema mwisho, hata kama sitafanya mithili ya matendo yao, sawa, lakini nitapambana angalau sadidu wa qaribu, patieni sawa sawa, au angalau karibieni katika ule sawa. Hata kama utakuwa ni mukassira, huwezi bila shaka kuwafikia matendo masahaba, lakini walau umechukua njia yao kwa utaratibu wao. Fa inna milaka al-amri an takuna ala istiqama, kumiliki jambo hili uwe katika thabati, istiqama katika yale ambayo umeyapenda, kama qala ar-rasul alayhi salatu wassalam li Sufyan bin Abdullah, qul amantu billah thumma istaqim. Ama raaita al-yahuda wan-nasara, hivi hukuwaona mayahudi na manasara, wa ahla al-ahwa'i al-murdiyah, na wale watu wa bid'a mbaya, yuhibbuna anbiyaahum, wanasema wanawapenda manabii wao. Ama tadda'i al-yahudu wan-nasara kadhalika, je, hawakudai hilo mayahudi na manasara kwamba wanampenda? Mayahudi walisema kwamba Musa pekee ndo mtume wa Allah, Isa si mtume wa Allah, Isa ni mtoto wa zinaa. Mayahudi wamesema maneno hayo, sawa. Manasara walipotukaniwa mtume wao na wakajidai wanampenda, wakasema na Musa hakuwa mtume vile vile, sawa. Mayahudi na Manasara kwa umoja wao wakasema Muhammad sio mtume, lakini kila mmoja ajisemea wake ni mtume. Mayahudi wetu sisi ni mtume, lakini je, waliamini mfano wa imani ya Musa? Ndio ile aya, asili ya ile aya, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Sababu alikuwa anaambiwa Mayahudi kwamba hii imani ya masahaba ndio imani ya Ibrahim, ndio imani ya Musa. Kwa ikiwa mpo kama hawa na hawa wapo kama Ibrahim na Musa, watakuwa kweli, lakini ikiwa wamewakhalifu hawa, bila shaka wamemkhalifu Ibrahimu na Musa alayhi assalam. Nieleweke. Kwa hiyo walidai Mayahudi Manasara kuwapenda mitume yao, kadhalika wa ahlul ahwa walaysu ma'ahum, wala hawako pamoja na wao. Nyinyi mna ushahidi mzuri sana, alladhina yaz'umuna annahum yuhibbuna ar-rasul alayhi salatu wassalam Wayahtafiluna bidhikra maulidi nabi ويجتمعون في ميدان كذا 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 كذا، وهم ليسوا على طريقة محمد صلى الله عليه وسلم، يلبسون ملابسهم خل. Nielewa? Si wapo wanakaa ya vinanda huko kwenye nini, lakini si wamekata panki na hivi wajidai wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walaisu ma'ahum li'annahum khalafuhum, kwa sababu hao Mayahudi Manasara waliwakhalifu mitume yao fil qawli wal amal, kwenye maneno na matendo. Wasalaku ghaira tariqihim, na walipita isiyokuwa njia yao. Fasara mawriduhumun nar, ikawa marejeo yao ni motoni. Naudhu billahi min dhalika. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na marejeo hayo. Kwa hiyo sio kila jinasibu ana salafiyun huyo ni salafi, hapana. Lazima tuangalie dhawabit za usalafi ni zipi. وقال الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى: لما كثر المدعون للمحبة، زاما walipokithiri wanaodai mapenzi, tulibu bilbayina, walitakikana watoe ubainifu, ala sihhati da'wa, kunako kusihi dai lao. Falau yu'ta an-nasu bid'awahum, ikiwa watapewa watu madai yao kwamba kila anasema apewe, ladda'a al-khali hurqata ash-shaji, angalidai yule ambaye anaishi maisha bila ya dhiki kutaka kumwangamiza yule anaishi maisha ya dhiki, sababu yote ndiye atakaye cha kwangu cha kwangu, kila mtu apewe anachokitaka. Huyu angemdhuru huyu, huyu angemdhuru huyu. Lakini katika sheria ukienda kwa kadhi, anayedai na anayedaiwa kuna ahkam zao, mmoja anatoa baina, mmoja anakula kiapo. So kama kile ukisema ndio upewe. Sa ana salafiyun fahuwa salafiyun li'annahu qala bi nafsihi, au kama qala dhaka jahil lamma dafa'a an الشيعة فقال هم يعتقدون اعتقاد الإسلام ويتكلمون بكلمة التوحيد. المغامسي، نبي صالح المغامس alikuwa imam mkuu wa Masjid Quba kabla Sheikh Suleiman Ruhail hafidhahu Allah ta'ala, aliwafanyia difaa mashia, sema mashia wanasema la ilaha illa Allah, bas wameidai Uislamu na wao ni ndugu zetu, hum ikhwanuna. Kila mtu akidai dai ndio anapewa anachokitaka, lazima papatikane ubainifu katika hili. Fatanawwa almuddauna fi shuhud, wakawa wengi aina mbalimbali za wanaodai katika ushuhuda wao. Faqila, pakasemwa la tuqbalu hadhihi ad-da'wa illa bibayyina, hapakubaliwi dai isipokuwa kwa ubainifu. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, sema ewe Muhammad, ikiwa nyinyi mnampenda Allah mfuateni mimi, atakupendeni Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi al-ayatu al-karima hakimatun likulli man idda'a mahabbata Allah wa laysa huwa ala tariqati al-muhammadiyyah. Maneno nani haya? Ibn Kathir rahimahullah ta'ala. Hadhihi al-aya karima hakimatun likulli man idda'a mahabbata Allah وليس هو على طريقة المحمدية بل هو كاذب في نفس دعواه. Ni muongo katika ile dai lake mpaka awe katika tariqi ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fataakhara alkhalqu kulluhum, wakarudi nyuma watu wote walipoambiwa kwamba wamfuate mtume ndio mapenzi ya Allah tathibiti, wakarudi nyuma. Wa thabata atba'u alhabib, wakathibiti wale waliomfuata mtume sallallahu alaihi wasallam fi af'alihi wa aqwalihi wa akhlaqihi. Kwa hiyo kama redi kadi za kuwapiga watu kwenye da'wa watoke, kila asiyemfuata mtume sallallahu alayhi wasallam aqidatan wa manhaja fahuwa laysa min ahli sunnati wal jamaa wa in da'a bihadhihi ad-da'wa. Fahim? وقال الإمام أبو المظفر السمعاني منصور بن محمد التميمي المروزي رحمه الله فيما نقله عنه الإمام ابن تيمية رحمه الله تعالى في صون المنطق، أنا سيما الإمام أبو مظفر: إنا أمرنا بالاتباع، Hakika sisi tumeamrishwa kufuata, wanudibna ilayhi, na tumependezeshewa jambo hilo, wanuhina anil ibtidaa, na tumekatazwa kuzusha, wazujirna anhu, na tukagombezwa. Wa shi'aru ahli sunna, na alama ya ahli sunna, ittiba'uhum lis-salafi salihi, kufuata kwao watangulizi wema, watarkuhum, na kuacha kwao, likulli ma huwa mubtada'un muhdath, kwa kila kilichozushwa wanakiacha. Idhan laysa kullu man rafa'a ash-shi'ara kana sadiqa, sio kila aliyeinua alama ya salafia atakuwa ni salafia sadiqa. Amevaa kanzu, ana ndevu, huyu naye ni salafi, kanzu yake fupi, huyu naye ni salafi. Si katika utaratibu kama huu. Utaratibu wa salaf ittiba'u as-salaf as-salih. Tutaona mbele katika simatu, alama zao utawajua kwenye alama hizi hapa. Qala al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, maneno haya yametangulia nyuma. Wa nahnu la na'ni, sisi hatuna maana bi ahli al-hadithi, kwamba tukisema ahli al-hadith al-muqtasirina ala sama'ihi, kwamba tunamkusudia, tumelifupisha neno kwamba kila aliyemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam au kusikia hiyo hadithi ndo ahlul hadithi. Hapana. Au kitabatihi, au alioandika hadithi tu ndo ahlul hadith, au riwayatihi, au alisimulia tu ndo ahlul hadith. Bal na'ni bihim, bal tuna maana kullu man kana ahaqqa bihifdhihi wa ma'rifatihi wa fahmihi dhahiran wa batina wattiba'ihi batinan wa dhahiran, kila ambaye amepata haki zaidi ya kuhifadhi hadithi, ana haki ya kuitwa huyo, ametambua hadithi, amefahamu hadithi dhahiri yake na batini yake, na akaifuata hadithi. Hadha min ahli alhadith, Allahumma ja'alna minhum. Kisha akatoa mfano mzuri akasema, washay'u bishay'i yudhkar. Maneno ya nani haya? Mwandishi wa kitabu Allah. Washay'u bishay'i yudhkar. Maneno haya ni tadawul za Waarabu. Waarabu wanatumia, wengine wakasema as-sayyu bis-sayyi yudhkar. Hapo ulikosoa wasema kusema ash-shay'u bish-shay'i kosa ni sawa, yote Waarabu watumia ash-shay'u bish-shay'i yudhkar au as-sayyu bis-sayyi yudhkar. Hutumika vipi maneno kama haya? Hutumika kuna tukio labda limetokezea nyuma, sawa, imetokezea nyuma tukio mfano wa lile likatokezea tena, tunasema ash-shay'u bish-shay'i yudhkar, kitu hichi kwa kile ndo hukumbukwa. Unaelewa? Sasa shekhe anasema ash-shay'u bish-shay'i yudhkar, yani haya mambo nyuma yalikuwepo, watu walidai da'wa, hali ya kuwa hawapo katika da'wa, na sasa pia haya yapo. Aqulu la'allakum ta'lamuna, huenda kama mnajua. Hapa zungumza na jamia, wanafunzi wa jamia, sawa, na sisi tunazungumza na sisi pia hapa. La'allakum ta'lamuna ma hasala fi hadha albalad almubarak, huenda mkawa mnajua lililotokezea katika mji huu uliobarikiwa, na kusudia Makkah almukarram, sharafaha Allah, fi matla'i alqarni arrabi' ashar, katika karne ya 14 min alhijra, katika hijra mwaka 1400 hijria kulitokezea tukio 1400 hijria. Sasa 1440, sasa 1400 kamili sawa na mwaka 1979, 1400 hijria, tarehe 20 Novemba, swala ya alfajiri, wameswali Waislamu takriban kama 1000 na kitu. Kuna watu 200 mashia wakaingia mle ndani na majeneza ndani ya Makka miaka hiyo, wameingia na majeneza mithili mna maiti, kumbe ndani ya majeneza mna silaha. Wakaivamia Kaaba, wakaiteka pale Kaaba, haramu Makki, na kila aliyeinuka wanamshuti kwa pistol miaka hiyo. Sasa tukio lile lilitokezea miaka hiyo, wale waliofanya lile wakadai kwamba wao ni salafiyun. Mfahamu?
Sasa imetokezea miaka hiyo min khuruji firqatin mariqa, pale palipotoka firqatun mariqa, yani mariqatun min ad-din, kikundi kilichotoka katika dini. Istabahat bait Allah al-haram, istabahat bait Allah al-haram, walivamia na wakaiteka nyumba ya Allah al-haram, Masjid al-Kaaba al-musharrafa, liayamin adida, si siku moja, zaidi ya siku moja walibakia pale. Atlaqat tilka alfirqa almarika ala nafsiha zuran wa kadhiba, wakajiita kikundi hicho almarika kwa nafsi yake kwa uongo na uzushi, biannahum salafiyun, kwamba wao ni nani? Salafiyun. Salafia akateke al-Kaaba, haya mambo yanakwendaje? Wakajidai wao ni salafiyun. Safakana mimma katabahu Sheikhuna al-Allama Muhammad Aman rahimahullah fi majallati al-Jami'a al-Islamiyya, akaandika maneno Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahimahullah ta'ala kwenye majalla al-Jami'a al-Islamiyya, wakana raisan litahaririha, na alikuwa ni rais katika kuhariri hiyo makala. Makala na makala mengi, miongoni mwa makala yake kaandika yeye Muhammad Aman al-Jami rahimahullah ta'ala. Qala rahimahullah, wa inna awwala adhan ba'da al-hadithi, sababu walipofika pale wale waliposali alfajiri ile, wakaenda mpaka pale kibla, wakampiga imam shoka matamaiki, wakazungumza maneno kwamba wao wanamsubiri al-Mahdi al-Muntadhar. Shika maiki, kusubiri Mahdi al-Muntadhar. Kuna mmoja atatajwa mbele jina lake, ndio akisimamia lile jambo na wenziwe takriban 200. Sasa pakawa hapana adhana, sababu mukabbiru saut umezikamata wao, mfahamu zile maiki umezikamata wao, kwa hapana adhana pale. Sasa sema al-Imam Muhammad Aman al-Jami, wa inna awwala adhanin ba'da al-hadithi, hakika adhana ya kwanza baada ya tukio, yu'tabaru i'lana, imezingatiwa kama ndo tangazo la nini? Bi anna alfitnata intahat, kwamba fitna imefanya nini? Imemaliza. Sababu adhana ilikuwa haiadhiniwi, walipoadhiniwa adhana ikawa watu wamefahamu kwamba tayari jambo limefanya limeshaondoka. Bima hamalat min ahzan, jambo ambalo lilibeba huzuni wa humum, na watu walikuwa na humum nafsini mwao, huzuni, vinyongo. Wa kaabatin, kaaba ni inkisaru alqulub, kuvunjika moyo, kwamba ile jambo tena sijui mwisho wake litaishia. Wahalla mahallaha, hizi huzuni nini, ikakaa sehemu ya mambo hayo alfarahu wassurur, furaha baada ya kwamba jambo limemalizika. Alfarahu bi ni'mati llah, furaha ya neema ya Allah, ni'mati tamkini, neema ya kumakinishwa, min tathhiri almasjidi at-tahiri, kutahirishwa msikiti uliokuwa msafi, mimma taraa alayhi min a'mali aljuhaimaniyin as-sufaha, hao ndio walikuwa hao waliofanya kazi hiyo wakiitwa aljuhaimaniyin, ndio walikuja na upumbavu huo wa kuvamia Kaaba na kuiteka Kaaba ash-Sharif.